Hello everybody, mambo.
Mambo poa.
Hi, semeni hi.
Hi, hi.
How are you le?
How are you?
How are you le?
Jakabichi ndi
Diblo yule, Jakaya yule.
ile.
Bwana, nimekaa nikawaza vitu vingi sana. Big shout out kwa sorry kwanza jamani. Yani tusalimiane kwanza.
Tusalimiane kwanza.
Yani sisi tuna haraka, tuna kerere.
Baba, naona una mizuka ya kwako leo baba.
Tuna kerere. Yani leo tuna kerere.
Hii.
Leo chungu cha pili leo. Umefahamu vizuri eh?
Ah, okay, kimeingia.
Hivi chungu Ramadhani mimi nimechapia.
Ah, hujachapia sasa, maana yake ambao umenifuata mimi pale tuliposema jana chungu mosi.
Sawa sawa eh? Leo chungu cha pili.
Leo chungu pili.
Haya baba.
Umeamini baba kama kuna wazee walipita huko nyuma eh?
Sina wazee waliopita nyuma, hapana.
Ila
Hapana, itabidi twende tu nimechapia. Umefahamu vizuri eh? Big shout out kwa wale wote ambao wanatusikiliza kupitia simu zao kwenye YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, like na mitandao mingine yote ya kijamii ambayo tunatumia sisi baina ya Jaka, Jaka B na DJ Diblo.
Yep. Diblo.
Big shout out kwa mrembo kutoka Zanzibar anatoka Kilimani anaitwa Lela.
Leila. Big up sana pia kwa dada yetu mrembo, pia anajiita mrembo Ibtisam.
Ibtisam, hi. Big
Kuna jamaa anaitwa Arubu Bana.
Arubana.
Na mwenyewe pia anafuatilia huu mpango mzima yani.
Tunawashukuru sana hao. Lakini pia big shout out kwa bwana wetu mmoja anaitwa Omari, mzee wa mamangu we.
Hey.
Mimi bwana Jakaya nimekaa nikafikiria vitu vingi sana.
Ngoja kwanza kabla hujaja huko kwenye kufikiria vitu vyako. Najua umefikiria vitu vingi, umefikiria hadi kuoa mke wa tano. Huwezi jua katika fikira zako.
Ndio.
Niwaambie tu wakazi wa Zanzibar wale wote ambao wanahisi kwamba wanahitaji kushirikiana nasi katika kuwatangazia zile biashara zao ambazo wanazifanya ndani ya visiwa vya Zanzibar ama nje ya Zanzibar, basi wanaweza wakatutafuta sisi wenyewe binafsi kama Wakalikero tukakutangaza.
Ndio. Kabisa. Live unatupigia simu wenyewe, hatuna meneja.
Ya, tucheki kupitia 0777 22 10 90, lakini pia namba yetu nyingine
Namba yetu nyingine ni 0756 033 456.
tutakutangazia kile ambacho tunachokifanya kiunaga ubaga.
Ubaga. Wow.
Lete mawazo baba.
Wazo langu na kufikiria sana, manake mimi nikienda msalani pale wakati ninapiga haja kubwa huwa ananijia mawazo mengi sana.
Vitu ndo vinakuja.
Vinakuja, huwa ninawaza hivi wasanii wa Zanzibar wanafutari wapi?
Si makwao. Kwani hawana miji?
Hivyo wasanii
Kwani ngoja, kwani wasanii ngoja.
wasanii wa Zanzibar wanaishi wana makwao kweli? Wewe danga tu sele.
Jamani, huu simu hii mada Diblo ndo ameleta hapa.
Tulia.
Mimi
Tuongee ukweli.
menta
Wasanii wa Zanzibar wana kwao?
si, we ngoja.
Jakaya wewe msanii nawe Jakaya. Jakaya wewe si msanii wewe kabisa.
Nalala studio.
Hiyo kuna story wewe sijasema. Mimi nimeuliza tu. Maana unajua sometimes akili za kukaa msalani wakati unapiga haja kubwa.
Bwana. Ila tuende mbele turudi nyuma, naye kulala kwenye vocal room ndugu yangu, joto.
Shughuli.
Hey.
Tuongee ukweli Jakaya. Kutoka kiuhalisia, wewe una uzoefu sana mambo ya wasanii kwa wasanii wenzio.
Okay.
Wasanii wanakwao kweli, wanalala wanakula wapi futari?
Unajua huu mtihani kidogo.
Au wananunua kwa mama ntilie?
Wengine kwa mama ntilio wanaenda wanakula, wengine
Au wana wake zao wanakaa na majumba yao, wamekodi, wamenunua.
wenye wake wachache sana. Wasanii wenye wao ndio tunawazungumzia hapa, wenye wake zao wakaenda wakala wakashiba, wachache sana.
Wasanii wa Zenji Flavor. Wakina nani? Kwa mfano.
Kwa mfano msanii mwenye mke Buyubaya Mtabiri ana mke na ana kwake, maana maisha yake.
Na ana kwake, ana maisha yake. Okay.
Ushafahamu kuna wasanii wana maisha yao.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama akisema mimi naacha
Ndio. Rico single.
Rico,
Haeleweki, eleweki. Yupo yupo tu.
sielewi. Bwana Rico unakula wapi? Futari, unafutari wapi?
Unajua watu ifikie hatua kwamba wasanii wetu ambao wanatupatia burudani ya kizazi kipya wa Zenji Flavor tujue maisha halisi ambayo wanaoishi.
Ndio. Wanaishi kweli.
Tusiwaone tu kwenye kideo kideo.
Kuna msanii mmoja huwa anakuta, ngoja.
Mkajitia makeup tukakuwaoneni.
Kuna msanii mmoja wanakutana naye sana hapa maeneo ya kwa wazee hapa, anakatiza hapa, anaenda zake Mikunguni.
Jang'ombe.
Anatoka zake huku kwa wazee huku uwanjani huku, anaenda zake Mikunguni ndo anakuishi.
Mkunguni. Nani? Aison nini we?
Huyu yule yale yanopepea hivi nani yule?
Aison. Chabi 6.
Ndege.
Ah, yule siruki sina mabawa na kusifia
Ndege. Sina mabawa. Sasa najiuliza ikifika muda wa kula saa 7 namuona anashuka hivi.
mchana.
Alafu kuna siku nikamkuta mdogo wake pale. Mdogo wake yule producer yule pale wapi hapa Action pale.
Nishamsoma.
Nilikuta hapa akaniambia, nyumbani pale. Sasa
Ah, okay, basi atakuwa anakwenda kwa kana mdogo wake.
wanaenda kula, alafu anarudi
Ah, kwani mtu anayeenda kwa anakula? Wewe kama mara ngapi?
saa 7.
Sasa
Saa 7.
wewe ni asubuhi au jioni.
Saa 7. Deli tena saa 7.
Lunch, muda wa lunch.
Muda wa lunch.
Ajifanye kwenda kusalimia, karibu.
Atakusalimia karibu.
Haya mama, aupiga wewe.
Unaupiga afu huyo.
Unajikata.
Bwana mkubwa bwana, maisha bwana kubadilika bwana.
Bwana, hiyo una uhakika lakini Jakaya wewe
Kwa saa 7 ile. Saa 7 bwana baba alikuwa anaenda kula nyumbani. Watu wa Bindashi.
Kweli? Jakaya mbea wewe wafuatilia maisha ya watu. Haya, itakukuta.
Hatari kweli.
Unajua
Alafu kuna mmoja tulikuwa tunamuona na gari.
Nani? Yato
Ana gari anaendesha.
Nani?
Sasa nasema hivi kweli wewe umepiga show gani wewe?
Msanii? Msanii au raia? Msanii gani?
Yupo msanii hivi ana kama kijimwanya hapa, kijipengo kijimwanya hivi.
Nani huyo?
Sasa huyu
Jumatano.
sio Jumatano. Jumatano ni sigari ya ofisi ile. Ukifukuzwa kazi na udereva umeisha.
Umeisha.
Kuna jamaa huyo mwembamba mwembamba hivi, ana kama kijino hivi, mwembamba mwembamba hivi.
Umejuaje wewe Jakaya mbea? Nani?
Kuna nyimbo fulani alitoa zamani hivi, ile nyimbo ilikuwa inaimbwa, inaimbwaje ile?
Haona yo sura tambara kinara hasara sijabaki doro. Nadadala kimara hasara nara baki doro.
Kumbe unamjua. Sasa jina lake mimi simjui, ila
Shampata. Jina lake bana kucheka.
Kucheka. Jina lake Kucheka, Kukenya, Kukenua ndio jina lake.
Kukenya. Kukenua. Anaitwa Kikenua.
Hebu ngoja kwanza, hii gari anaendesha kakake au unasikia manake yule nasikia naye pia katika wale watu ambao wamejiwekeza tayari, wanawake wenye uwezo, wanawake mke sio wake, ana mke
Ambao wenye uwezo kidogo. Mke. Ana mke kaoa kumbe yule.
kaoa sasa kweli Kwa hiyo maana unataka kuniambia ngoja
Mke mwenye hela yake, mwenye wasifa wake. Au? Mimi sijui. Wewe si ndio unasema, mimi sijui.
yaani ulivyoongea kwamba kaoa mwanamke mwenye wazifa wake, maana yake kwamba
Kwani unamshuku hana uwezo kupata gari? Kana kwamba unajua.
show na show kwenye mtandao kusema kulipo mpaka ukanunua gari kidogo ngumu, lakini na kwenye show zetu hizi
Kwa hiyo lakini alipooa ndo akapata hiyo gari au vipi?
ndio
Kwa hiyo mke pengine usikute gari ya mke, shemegi,
Au mke au mkwe, mke au mkwe ya mke, mme wangu nenda zako kwenye vikao vya wasanii, nenda nayo.
mkwe. Mke, endesha gari babu we. Ndo wanawake.
Kuna mwingine ana kodi kwa ajili ya kuja kwenye labda kwenye show na nini, ana kodi.
Ndio. Show nini kufanya ni show off ya maisha.
Lakini ile kukodi ile ni nzuri kwa sababu unaonyesha uwezo wako kwamba una uwezo kumiliki pesa ya kukodi gari.
Kwani kukodi gari shilingi ngapi Jakaya? Tusifanye maisha magumu.
Ndo nakwambia vipi?
Kemea umaskini Jakaya.
Nisikilize. Ndio nasema kwambia vipi, ile ni nzuri, inakuonyesha kama msanii kwamba una uwezo wa kukodi gari.
Kukodi gari 40,000 tu kwa siku. Mimi ndo sina 40,000 kukodi gari.
Sio kwamba msanii naye pia tunakukuta huyo unachanganyika na ndugu jamaa na marafiki, inakuwa kidogo mtihani.
Mtihani.
Lakini je, kuna consistency ya kukodi hiyo gari katika hizo pilika au msimu? Afu
Juzi nilikwenda kwa Rico. Nikakutana na Rico.
mambo ya action hayo. Wapi Ireland, huh?
Mambo Island. Nikakutana na Rico. Rico wakati naenda nimeenda kutengeza jingo za radio fulani kutoka Dar es Salaam kidogo.
Okay.
Tukakaa naye tukapiga naye mastori, lakini nikimwangalia Rico kwenye ile nyumba, ni vyumba kama ina vyumba viwili ambavyo labda pa kutumia
Viwili. Viwili, vyumba viwili takatifu.
kingine kipo studio na nini.
Vingine huwa hatuvijui.